Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Kila mwaka, maelfu ya vijana huingia vyuo vikuu wakiwa na ndoto kubwa ya maisha bora. Lakini nyuma ya ndoto hizo kuna mzigo mkubwa ambao wengi hubeba kimya kimya. Mzigo wa pesa, mzigo wa mawazo na wakati mwingine mzigo wa kuendelea kuishi ukiwa unahisi kukata tamaa. Asilimia takriban 65 wanakubaliana na changamoto hizi, na hii ndiyo hali halisi kwa wanafunzi wa kawaida wa vyuo vikuu. Kwa baadhi ya wanafunzi, maisha ya chuo si huru, ni mapambano ya kila siku. Tulizungumza na Fanaka, mmoja wa wanafunzi wa chuo kikuu ambaye ametueleza kuhusu changamoto zinazowakumba wanafunzi wengi. Naam, asante kwa kukubali kuzungumza nasi. Nataka utuambie jina lako, utuambie shule unasoma, na utueleze vile maisha yako ya kawaida chuoni yanaendelea kutoka asubuhi hadi jioni. Tuambie.
Oh, asante sana. Naitwa Fanaka. Nasoma Mount Kenya University. Niko fourth year, namaliza na graduate December. So my daily activity nikikuwa shule, it's kinda ina depend vile niko na lectures pia. Kuna siku uko na lectures kutoka saa 8 mpaka saa 10 ama saa 11 ama saa zingine hauna lectures that day. So daily routine yangu inakujanga kulingana na vile siku yangu na lectures iko. So kama mimi nafanya course ya catering. So tukiamka asubuhi tuna niku maybe nioge, nijitayarishe nitoke kwangu nikijua maybe mimi kama mwenye naishi Kokwas, so lazima kutoka Kokwas mpaka penye nasoma ni very far, so lazima nitoke mapema juu unajua pia comrade huwezi kila siku huwezi tumia fare na lazima ukule. So I'll wake up very early in the morning, kitu kama 6:30, I prepare, ndio kama niko na lectures za 9 I make sure niko hapo. Then kuna time maybe tunapelekwa kama Comfy Inn Hotel ama tuende Sirikwa, so we have to be there very early ndio tujue tunaenda huko kufanya hiyo ma one two one two za catering tu. Vile catering iko kupika nini na nini, usafi hali ya juu pia. Kuna venye tunavaa kitofauti, hatuwezi vaa jeans ama nini, so unavaa very official, that is white and black kama mnaenda mahali. So shughuli ni busy every day, you are busy every day, but kuna siku hauna class, so unaweza lala tu, ama hiyo siku yenye maybe hamna class mnaambiwa mwende mnaenda maybe tuseme practical sasa in any hotel yenye watakuwa wamepick within.
Ada, kodi, karo, nauli na chakula zimekuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi wengi. Gharama huongezeka kila siku. Kwa John, changamoto kubwa imekuwa hali ya kifedha.
Kwa kweli, changamoto ya doo imekuwa kubwa sana kwangu. Sometimes naamka najua like kabisa sina hata hela ya kula siku hiyo. So, kuna siku yenye hadi unaweza kaa hostel hivi, then unaangalia phone yako mara kwa mara, ukisubiri hadi kama unaweza tumiwa doo, lakini sometimes hadi haupati, like hadi haikam. Alafu fare ya kwenda class sometimes inakuwa shida. Unajikuta tu unatembea, inabidi tu unatembea kwa mguu ama hadi unakosa kabisa kwenda daro, of which ni mbaya sana. Na hauwezi onyesha kila kitu nyumbani, cause utapata wazazi wanajitahidi, lakini hali ya maisha inajulikana. Kuna wakati mwingine nishai hadi sometimes nalala njaa ama nainama. Najaribu kujisahaulisha kwa kulala mapema ili nisifeel hiyo njaa. And naeza sema pesa imekuwa kitu kinachoamua hata kama naeza endelea na masomo yangu au la.
Shinikizo la kufanya vizuri darasani huathiri wengi kimya kimya.
Tulipomuuliza Fanaka kuhusu afya ya akili alisema kuwa yeye hujipata na mawazo mengi kiwango kwamba hushindwa kupata usingizi.
Hey, shule kuna challenges mingi sana by the way, especially uzito, time ya mitihani, time ya assignments, unaona, na pia time yenye you need like tuseme exam imefika, like the exam is like, tuseme next week, unaona, kama sasa tuko na exam on Monday, unaona, then this whole week hakuna time tumepewa ya kurevise, so we have been tumekuanga tu kwa lectures kama kawaida, and then we go for the practicals at different hotels, unaona. So nafika hiyo time ya exam, like uko na pressure because hata vitu maybe zinakuja zimeletwa kwa exam na hata ni kitu hamjafanya, unaona. Then time ya assignments, where kuna assignments zinatoka from like Monday, assignment imeingia na ni different different units, unaona, na zimekuja zote once, na all the lectures wanataka usubmit zote online na pia usubmit zote physically, unaona. Then maybe mnapelekwa mahali kama practical, like they don't inform you mapema kama kuna stuffs nafaa mnunue, unaona. So you end up buying stuffs, you end up buying stuffs, you end up buying stuffs na hauko kwa budget, unaona. Pia ukiambia mzazi, like anaona ni kama unamdanga, anaona hapana, mbona kila wiki ni the same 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 thing all the time, unaona. So haezi elewa.
Msongo wa mawazo, upweke na wasiwasi zimekuwa sehemu ya maisha ya wanafunzi wengi. Takwimu zinaonyesha kuwa karibu 70% ya wanafunzi wameripoti kuhusu msongo wa mawazo kwa kiwango fulani. Kwa wengine hali ni mbaya zaidi kama Zainabu anavyotuelezea.
Naitwa Zainab na wakati mwingine kuna msongo wa mawazo ambao unakufanya hadi unakaa peke yako usiku, unawaza about pesa, masomo, yaani unaangalia ni kama everything is not fine, everything is not okay na wewe. Then unahisi like kichwa imejaa kabisa, like unaumwa completely. Mi hadi kuna siku nilikuwa sina hata hamu ya kuongea na mtu yeyote, yaani inafika tu a time hata like sifeel kuongelesha mtu yeyote. Then nilikuwa naona tu like nikiona kila mtu naona ni kama ye pia tu ni shida kwangu.
Wahadhiri katika vyuo mbalimbali wanahoji kuwa ni takriban 70% ya wanafunzi wanaokabiliwa na msongo wa mawazo.
Jina langu ni Naomi Cheruiyot na mi ni mhadhiri wa shule ama chuo kikuu cha Eldoret, UOE, University of Eldoret, hapa jijini Eldoret, na nimefurahi sana kuwa pamoja nawe.
Kwa ujumla, ni changamoto gani kubwa zinazowakumba wanafunzi wa vyuo vikuu siku hizi?
Kuna changamoto mingi ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu wanapitia, kama changamoto ya kupata fedha ama pesa, ama kwa Kiingereza tunaita financial challenges, ambapo wanafunzi wengi wanapitia ya kulipa school fees, ya kulipa mahali wanaishi ama accommodation, ya kulipa nauli ya kwenda labda wanaishi nje ya shule ama wanaishi mbali na shule, inakuwa pia changamoto. Kuna pia changamoto ya mental health ama afya ya akili ambayo imekuwa mingi sana, ambapo wanafunzi wanapitia depression, wanapitia anxiety, wanapitia stress ama loneliness. Kwa mfano kama hii ya loneliness, unapata kwamba wanafunzi wapya ambao wanaingia kwenye university wanapitia ama wanawekwa kwenye zile cubes za kuishi pamoja ama wanaita roommates. So kuna mtu anapata roommate labda mwenye ametoka Coast, mwingine ametoka Lodwar as far as Turkana County. Unapata labda wanatoka kwa mila tofauti, na unapata kuna mtu mwenye ni ngumu na inabidi amejitenga. Sasa akijitenga anaketi ama anakaa kwa ile yeye peke yake, amekaa peke yake, ina create ile loneliness. Na hiyo pia inaletanga changamoto mingi sana sana kwa afya ya akili. Pia ni ngumu, unapata wanafunzi kwa sasa ni ngumu sana wazungumze ama waambie wazazi wao ama waambie walimu wao kwamba wanapitia changamoto fulani. Unapata kwamba imekuwa ngumu sana, wananyamazia, kisha inaleta shida inakuwa stress ambayo imepile up, ina cause kitu inaitwa depression. Na ikifikia depression, unapata students wanajiweka kwenye changamoto ya Kutumia dawa za kulevya inaathiri afya, inaathiri akili, inaathiri kila mahali, afya ya mwili kwa ujumla na pia afya ya akili, kwa sababu mtu akijiweka kwa hizo vitu kwa sababu ya kukosa ama kukuwa depressed, hata unapata mwingine anaweza tumia dawa kwa njia ambayo haifai ama anatoa uhai wake. So changamoto za akili zinachangia vitu mingi, zinapata mtu anawacha shule, mwingine anaweza jiua, mwingine anaweza fanya anything ambayo si mzuri kwa maisha yake. Teknolojia na simu zimeathiri wanafunzi wa vyuo vikuu ama shule higher learning kwa njia kubwa, labda kuna uzuri na kuna ubaya wake, ama positively and also negatively. Kwa positive side imewasaidia, wameweza kuwa very creative wakitumia maybe AI, na pia kwa negative side, wasipotumia AI vizuri inaweza kuwapelekea mahali ambapo si mzuri. So imeaffect negatively na pia imeaffect positively kwa students. Research pia imepelekea ama like inawarahisishia research, ingawa pia inatoa ile wanafunzi walikuwa wana dwell on books. Unapata hata siku hizi wanafunzi hawasomi vitabu, wanatumia AI ama wanatumia technology ama teknolojia sana. Kitu ambacho serikali na vyuo vikuu vinafaa kufanya ama shule wanafaa kukuja pamoja na kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata masomo ama kwa njia ambayo ni rahisi, kama vile serikali inaweza peana basari, waongeze kiwango cha basari ili wanafunzi waweze kupata fees. Shule ama vyuo vikuu viweze kupata nafasi ambapo wanahudumia wanafunzi wao kwa mambo ya saikolojia ili waweze kupunguza shida za afya ya akili, na pia serikali iwapatie mkopo kwa njia labda ile njia rahisi ambayo wanaweza pata, kwa sababu saa hii kuna mfumo mpya ya elimu, the funding model ya sasa ni tofauti kiasi na ile ya kitambo, na naamini hiyo pia imeathiri mahali pengi kwa pesa ama karo ya shule. So serikali pia inafaa bado ingilie kati, iangalie maneno ya funding model, jinsi wanafunzi wanaweza pata pesa ili waweze kuavoid ile inakuja inaitwa post graduation trauma, ambaye wanafunzi wanafikiria vile watalipa loan badala ya kutafuta kazi.
Kwa wengi, swali kubwa hubaki, maisha yatakuwaje baada ya chuo?
So kuhusu future, hiyo ni kitu inanipeanga mawazo daily. So like unamaliza masomo ukiwa na degree, lakini unaanza kujiuliza, nitapata kazi kweli? Kuna wakati mwingine unaona watu wengi wamemaliza chuo na bado hawana job. So that thought inakupatia hofu zaidi and unajiuliza kama hizi miaka yote nimejitahidi, nimelala usiku nikisoma, najinyima sometimes vitu sifai kujinyima. So nauliza kaa itakuwa na maana mwishowe. Wakati mwingine nahisi kama dunia ya kazi ni tough sana kuliko nilivyotarajia. Lakini huwezi kata tamaa, unaendelea tu kusukuma ukiamini, labda siku moja mambo yatakuwa sawa.
Nyuma ya kila mwanafunzi kuna simulizi ambayo watu wengi hawajui, na labda kitu kikubwa wanachohitaji si hukumu, bali kueleweka. Hii ilikuwa Sauti za Campus, simulizi kuhusu afya ya akili na changamoto za maisha ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwenye makala haya, nimekuwa msimulizi wako Deborah Were.
Your online Radio, the new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.